Hey.
Haya, watu wakae chini. Watu wakae chini. Watu wakae chini. Watu wakae chini.
Akamatwa saa hii apelekwe kwa polisi.
We. Shocking to Didmus Barasa and Kimilili Women Rep. Why? Because wanasema ya kwamba they were rejected in Kimilili hadi Didmus Barasa anashindwa afanye nini. Kisa na maana supporting two term. That is the biggest problem in Western region. Sifuna ame overpower kila mtu in Western region. Watch the way wamekataliwa totally, then I will come for more. But remember to sub, to like and to comment on the video, please.
Nne wanadanganyana ati Wetangula hayuko. Wetangula ako na bei ama hana bei? Anapendwa Bungoma ama apendwi? Wewe wacha kuchanganya wananchi, nataka wasikie maneno. Wewe unafanya, wacha kuwa na haraka kidogo kidogo. Tuendelee ama tusiendelee? Sasa nataka tuelewane hapa vijana, wewe nataka tuelewane, nataka kusumuzia watu ya Bungoma. Watu ya Bungoma mko sawa?
Kimilili hoye!
Alafu mtu akiongea kama upendi ile anaongea, unanyamaza unasikiza. Kama unafurahia unampigia makofi, lakini usipigie kelele ati wewe toka. Kila mtu akona haki ya kutafuta kike. Haya, karibu.
Itifaki zote kuzingatiwa. Kimilili hamjambo? Hamjambo tena. Unajua watu wa Kimilili, jana nimepigiwa simu wananiambia ati wewe Mkitang'a toka huko kwa serikali, mbona huko huko unafanya nini? Na nikawaambia serikali ya William Ruto inafanya kazi, na leo niko hapa kuthibitisha serikali ya William Ruto imeandika mama zetu na baba zetu na vijana wetu kazi through Nyota programs, through affordable housing, na saa hii tuko hapa tunafanya mambo ya youth and empowerment. Jambo la pili, hii Kimilili, asante. Jambo la pili, hii Kimilili, huyu mbunge wetu ambaye ni incoming governor amefanya kazi, na kama ningekuwa mwalimu wake ningemwambia yeye apate exceeding expectation. Jambo la mwisho, watu wa Kimilili, hata Biblia kwa Mathayo inasema mstari wa 7:7, ukitaka unapata, ukiomba unapewa, ukibisha, ukitafuta. Mimi naitwa Abid Mkitang'a, natoka Matili, naomba kiti cha ubunge Kimilili kwa chama cha UDA.
Haya.
Natoa mchango wangu wa shilingi 500. Asanteni.
Haya.
Wangapi wanasema nikuje na chama ya UDA kwa ishara ya mikono? Wama wenga wabora wali James ama sio UDA? Hakuna mtu anataka. Hao wapi rao? Chama ya Mheshimiwa Moses Wetangula inaitwa Ford Kenya. Wangapi wanasema niingie kwa chama ya Ford Kenya? Chama ya Ford Kenya niingie? Mumekataa? Nasikia Sifuna atakuja na chama yake. Wangapi wanasema nikuje na chama ya Sifuna? Mmesema Sifuna. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mumeamua hivyo?
Na msimamo. Msimamo yake ni ile ya kusimama na haki na kusimama na wananchi wakati wote. 2024 hii Bungoma, wakati ambapo tunapiga finance bill, kuna wanaume wawili peke yake ndani ya Bungoma ambao walisimama na wananchi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Jack Wamboka, mwingine ni Majimbo Kalasinga wa Kabuchai. Huyu Jack Wamboka mkitoka na yeye mseme mnaenda vita, hawezi geuka nyuma ukute ametoroka.
Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Oleweni, poleni sana. Hata maiwa seyesika apange kura mBungoma muno. Mheshimiwa Didmus, madharau niko wanje kesiane khuli wawanga mati maiwa sekalo mali za kura ta. Wati byekura ya mai wamwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge kwa sababu ya msimamo wao na kuunga Sifuna mkono wameelekezewa lawama, uongo, fitina pale ndani ya bunge na Mheshimiwa Wetangula. Huyu Wamboka, sisi kama wana Azimio tulikuwa tumemweka yeye akiwa chairman wa PAC. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Okay, welcome and welcome again. So guys, according to the waves venye zinaenda, it seems like hakuna mtu ambaye anahitaji two term in Western region, kwa sababu imefika mahali kwamba ukitaka tu ku address the meeting ni lazima uanze na "Mimi ni Sifuna." Hiyo ndio introduction ya people from Western. If you don't have that introduction, then you don't need to talk in crowd of people. That is number one. Number two, if you support two term, you can't be recognized in Western because women rep of Kimilili ajikuta kwa taabu sana akiwa anasema kwamba if I will bring UDA in this party or two term in Bungoma or Kimilili, are you ready to support me? We hiyo neno tu, kama nitaleta UDA Kimilili, je, mko tayari kunisupport? Imemletea shida hadi watu wakaanza kizaza kule na wakasema ya kwamba Sifuna, nduru zikaanza tu kwamba Sifuna, Sifuna, Sifuna. So I always say that Edwin Watenya Sifuna yeye amechukua footsteps za Raila Amolo Odinga. Yes, kuna wengine wanasema kwamba hawezi vaa hicho kiatu, ni kikubwa. Wengine wanasema kwamba hawezi toshea kuwa Raila Amolo Odinga, but the truth is Edwin Sifuna amekuwa ni kana kwamba yeye ni moto sana upande na Western, kwa sababu hata sahii watu wazungumzii George Natembeya. Yes, is a Western member leadership, but watu hawamzungumzii, watu hawazungumzii mtu kama Moses Wetangula, watu hawazungumzii kama Mudavadi, but watu each and every time wanazungumzia tu Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. So imekuwa hata ni aibu kwa Didmus Barasa kwa sababu kila mahali ambapo anaenda kero ni ile ile, maneno ni yale yale ya kwamba Edwin Sifuna for power, Edwin Sifuna for presidency, Edwin Sifuna is the presidency. So hadi kukawa kana kwamba ni vita, ni dhulma na pia ni chaos hadharani pale Kimilili, na wanasema ya kwamba wanataka Edwin Sifuna afike pale kwenye debe as presidential candidate comes 2027. Na watu wa Western wamejitokeza wanasema kwamba wamekuwa wakisupport Raila Amolo Odinga each and every time. Now is a high time pia nao wasapotiwe, pia nao washikwe mkono, pia nao watoe mtu ambaye ataweza kufika kwenye kamba, na huyo mtu ni nani? Sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Then utapata kwamba Didmus Barasa anajaribu kuforce things in Western but imekataa, ground imekataa total. Na si Western peke yake, ukiangalia hata waves zenye zinaenda utaona ya kwamba hata government ina force kumzima Edwin Sifuna, but ni vigumu upande na government, na that's why utaona kwamba kule Kisii vita vilitokea, vita vikawa kana kwamba watu wanapiga na kurusha mawe upande na upinzani, but Edwin Sifuna alisema kwamba ata force, na cha kushangaza ni kwamba Edwin Sifuna akamtumia hadi video za goons yule ambaye ni mkubwa wa polisi Douglas Kanja. Douglas Kanja akaona kwamba hareact, akamtumia video kwa namba ya M-Pesa. Douglas Kanja akaona, hey, this thing is serious, na ndiposa utaona kwamba people are arrested since that day. Then utaona ya kwamba Edwin Sifuna ako na ile power na courage fulani hivi ambayo sijui anaitoa wapi, kwa sababu watu kwa hakika wanaimba tu. Hata yule mtu ambaye nilishangazwa kuona kwamba watoto even wadogo ambao hawana hata kura wanaimba Edwin Sifuna, wanasema mimi ni Sifuna, mimi. So hiyo spirit imeingia kwa watu zaidi. Na hii neno "who told you" ali explain vizuri, akasema kwamba Raila Amolo Odinga is the one who started that name, "who told you". Kimilili Women Rep ajipata taabani anapo support William Ruto, na akasema kwamba 2027 watu wape William Ruto kura. That word haitakiwi upande na Western. So guys, mimi sijui kwamba who will help William Ruto kwa kumtafutia kura comes 2027, because venye mambo yako kwa ground ni kama kwamba watu hawataki story yake totally na watu wako against yeye. Na hapo utakubaliana na mimi nikisema ya kwamba hiyo kuwa against yeye inaonyesha kwamba hata yeye ako kwa wakati mgumu na ajui ni nani hasa ataweza kumsaidia ama ni nani atamwamini. Hata Didmus Barasa pia anajua kwamba things kwa ground zimekataa, na that's why utaona kwamba Oparanya alisema wazi akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumtoa Edwin Sifuna kwa ODM as a SG. So kuna maneno mengi yanajitokeza behind the curtain, but before nikuelezee, weza kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video.